Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa unayo vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver, motor mpya na vifaa vya kinga kama vile glavu na miwani. Kwanza, zima kifaa chako na uondoe betri ikiwa inawezekana ili kuepusha ajali. Moja, anza kwa kuondoa kifuniko cha motor. Tumia screwdriver kuondoa viscrew vinavyoshikilia kifuniko. Hakikisha kuwa unaweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Mbili, baada ya kufungua kifuniko, utaona motor. Kagua motor ya zamani kwa makini. Ikiwa kuna alama za uharibifu kama vile moshi au majimaji, hii inaweza kutoa dalili kuwa motor inahitaji kubadilishwa. Tatu, kuondoa motor ya zamani, ondoa nyaya zinazoshikilia motor. Fanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu nyaya au sehemu nyingine. Nne, weka motor mpya mahali ambapo motor ya zamani ilikuwapo. Hakikisha kuwa inakaa vizuri na kwamba nyaya zimeunganishwa kama zilivyokuwa awali. Tano, rudisha kifuniko cha motor na uweke screws ulizozitoa awali. Hakikisha kuwa umefunga vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Sita, kabla ya kuunganisha betri, fanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Angalia usalama wa nyaya na sehemu zote. Saba, baada ya kuthibitisha kuwa kila kitu kiko sawa, unganisha betri na jaribu kifaa chako. Ikiwa motor inafanya kazi vizuri, umefanikiwa. Ikiwa bado kuna matatizo, fikiria kuwasiliana na mtaalamu au huduma ya ukarabati. Katika maeneo mengi, huduma za kuchukua nyumbani zinapatikana na zinaweza kusaidia kuweka vifaa vyako katika hali nzuri. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya ukarabati. Katika muktadha wa ukarabati, daima ni bora kuangalia masoko ya ndani na kuzingatia gharama za vifaa na kazi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.